Sana, bado mdogo sana. Mimi nashukuru kwanza kwa nafasi hii tena kwa bendi yetu ya Twanga Peta.
Kwa mara ya tatu.
Naona kwa mara ya tatu dada yetu amekuwa akituchagua kama bendi ambayo moja katika show zake, na ni show zote nimefanya za zilizopita, lakini kwa hii maandalizi yetu kwa kweli imekuwa ni mazuri toka nilipopewa taarifa ya show yetu, nikasema ni vyema. Unajua tulikuwa tuna miss sana kufanya show za pamoja, tuna miss sana, lakini nafikiri dada yetu Mboni ameona hili swala lina umuhimu sana. Unajua tunafahamiana, tunapeana challenge katika muziki, na ndio kitu kinafanyaga muziki uende mbele. Kwa hiyo Twanga Peta Sugu kisima cha burudani, sisi kama kawaida yetu burudani imekuwa ni jadi yetu. Kikubwa tumejipanga vizuri, nafikiri Watanzania wajitokeze. Tarehe 30 mwezi wa 8, ukumbi wa kistaarabu kabisa pale Masaki, tena hakuna buguzi, hamna buguzi wala nini, waje wasikie burudani. Sisi tumejipanga kwa nyimbo mpya na zamani. Kwa hiyo tutaanza albamu za nyuma, Kisa cha Mpemba, mpaka albamu yetu ya 16. Vitu vipya watasikia, kwa sababu hatutaki kusema sana, lakini burudani ndio itaongea, muziki utaongea. Ni show kubwa sana, ni concert kubwa, na tumejipanga vizuri, huwa tunagamba mbamba kwa kweli. Oya ni mambo, tuimbe wote sasa.
Haya.
Naomba muitikie, maana waandishi nyinyi mnakuwa wavivu kweli kuimba. Mnaitikia tu, ni mambo ya kujisahau.
Ni mambo ya kujisahau.
Bas.
Okay.
Oya ni mambo, ni mambo eh.
Ni mambo ya kujisahau.
Oya ni mambo, ni mambo mama lolo.
Ni mambo ya kujisahau.
Nimeondoka ba, sijalipa bili.
Ni mambo ya kujisahau.
Ni mambo ya kujisahau.
Nimetuma bila ya kutolea.
Ni mambo ya
Ni mambo ya
Sisiki sauti.
kujisahau.
kujisahau.
Alikuwa wangu nikamtongoza tena.
Ni mambo ya kujisahau.
Ni mambo ya kujisahau.
Nimepapasa kumbe shemeji yangu.
Ni mambo ya kujisahau.
Ni mambo ya kujisahau.
Nimetema mate kumbe na barakoa.
Ni mambo ya kujisahau.
Shabiki wa Simba akashangilia Yanga.
Hapana, siwezi kujisahau kwenye
Ni mambo ya kujisahau.
Wa Yanga akashangilia Chama.
Ni mambo ya kujisahau.
Eti nimenyonya kumbe ananyonyesha. Bana, vitu vinakuja, vitu vipya vinakuja, kama hizo rap ni kali kabisa.
Ni mambo ya...
Tumejipanga vizuri kiburudani kwa kweli, watu waje enjoy.
tupe ya zamani kidogo.
Au sio bwana? Uliniacha na mtoto wangu mdogo Vanessa Miaka inakwenda siku zinarudi, mimi na Vanessa we. Wewe utakuja nikumbuka yoyo. Wewe utakuja niuliza. Tutikie gigigi mapenzi na wewe sasa yamekuisha.
Mapenzi na wewe sasa yamekwisha, usinijue jue, usinitambue.
Usinijue jue, usinitambue.
Chunga mwita, hatari, hatari.
Oho bana, jamani, tumeandaa pia kwa sababu ni show imekuja wakati mzuri sana tarehe 30, na sisi tutakuwa tuna jambo letu siku hiyo ya show, tuta surprise kwa vitu vipya.
Safi.
Yes, yeah.
Jamani, waandishi wa habari, mwenye swali kwa Charles Kingunge, mtoto wa 2000. Kabla hajanyanyuka, mtoto wa 2000 huyo hapa. Mwenye swali, mtoto mdogo mpya kabisa.
Mtoto mdogo sana.
Hajabalee.
Brand new.
Bado sijui ana okay.
Mwenye swali jamani.
Labda tu waambie neno watoto wenzako 2000 ambao wanatamani kuja hiyo siku.
Unajua nini? Sasa hivi kiukweli tunajua kiu za wadau au mashabiki. Kama Twanga tubadilisha mpaka mfumo wa kiburudani, yani katika performance. Sasa hivi hataka kwenda kuwachosha watu kwa nyimbo kama treni. Sasa hivi nyimbo ni fupi, burudani watu wa enjoy. Kwa maana akasema kwa tarehe 30 mwezi wa 8 show yetu hii ndani ya The Superdome Masaki ndio tutakuwa na watu wenzangu wote. Kwa sababu gani? Tumeandaa nyimbo za kisasa, kwa maana ni dakika 3 4, lakini watu wafurahi zaidi. Na ndio maana tuna nyimbo mpya inaitwa DX ya kisasa kabisa. Tuna wimbo unaitwa Pisi Yangu, ni balaa. Kwa hiyo huo wimbo ni kwa ajili ya watu wenzangu.
Na tumewarahisishia Charles Baba sasa hivi CRDB tuko nao siku zote na tutakuwa tunalipa namba kutoka
Watafurahi.
Yaani mtu anajilipia mwenyewe kwenye simu yake.
CRDB. Alipo yule wa 2000 hawapendi kuzunguka sana.
Hatupendi shida, hatupendi shida, hatupendi shida.
Hampendi shida. Kwa hiyo ulipo unafanya muamala wako, lipa hapa na CRDB.
Kwa hiyo mambo mazuri kama hivyo, sasa hivi mambo yanakwenda vizuri. Kwa sababu CRDB watuwezesha kama hivyo. Ndio maana nasema watu wenzangu wa 2000 nitawapa kitu chao kizuri. Ni furaha iliyoje mimi kuwa na wewe. Sina budi nikupende baby na kukuheshimu pia. Nakupenda my baby. Mtoto mwenye baya kike mzuri kama Aileen Uwoya. Aiba ya kike mzuri dada Sepetu Wema. Da, my sister. Asante jamani.
Hususan kwa Pacho ambao tuambie kwamba na wao wanakaribishwa sana kuweza kupata hiyo burudani.
Unajua mziki wa dance ni mziki hai, eh?
Kwa hiyo kama mtu alikuwa inspired kwamba na muziki, njoo uone gita linavyopigwa, njoo uone drum inavyochezwa, tumba inapigwa vipi. Unajua kuna watu ambao wanatumia vyombo, sio kama mtu anakuwa CD, ni chombo kinalia, unakiona live, ina utamu wake. Siko unanielewa? Ina utamu wake. Gita unalisikia, kiendo unakisikia, yani hivi bass nini ya live. Njoo muone utamu unaofanyika. Kama wewe ni kijana na unapenda muziki kweli, njoo siku ile uone. Kwa sababu utapata ladha tofauti. Kisha mbele anapiga rumba zake nzuri, Twanga wana style yao, sisi tuna style yetu, Tukuyu na style yao. Yani mtaburudika yani.
Sawa.
Yes.
Ikikupendeza labda tuna dimbwi la wasanii inasemekana Tanzania wengi sana hawajui kuperform live. Ila nyinyi kwenye live mko vizuri. Labda ungenitajia total list ya wasanii ambao watamani waje wajifunze au waangalie burudani na wapate funzo kwenu.
Kama wasanii gani?
Pata live. Wanamsupport sana Alikiba, wanasema anaweza kwenye.
Alikiba live anaweza.
Sasa kwa kina Harmonize yao na wengine labda itakuwaje?
Yani wako watu walikuwa hawawezi. Sababu tunakumbuka performance ya kwanza ya huyo Mbosso alikuwa amechemuka, lakini hizi zilifuata alijifunza akaendelea. Mimi ni ushauri tu, sio jina la mtu moja moja baada mwingine. Hata wao siku ile waje, kuna kitu watajifunza. Sio unanielewa? Wao pia wakija, hawa kaka zetu wanafanya vipi? Kumbe watajifunza kitu. Waje tu hata wao wanamuziki wa Bongo Flava itawasaidia kitu.
Hapo hapo Pacho, wewe unahisi kwamba wasanii wa muziki wa Bongo Flava wanafeli sehemu gani hasa katika kuimba live tofauti na nyinyi, na mnatuonesha kwamba nyinyi mnaweza, au kwa sababu nyinyi ni Wakongomani, hawa ni Watanzania,
Hapana, Twanga Peta ni wa Tanzania.
Alikiba ni Mtanzania.
Alikiba ni Mtanzania, TID ni Mtanzania.
watu wanafeli?
JD Mtanzania.
Inategemea ufocus vipi. Unajua kuna mtu mwingine ana bahati, mwingine anajua, mwingine anajifunza. Sio unanielewa? Sasa kuna mtu mwingine anaona rahisi anapopigiwa beat studio, anawekea kila kitu studio, mashairi ananunua huku, yani kwa sauti yake akiimba out of key, mashine inamrudisha kwenye key, anaridhika. Lakini kuna mwingine ana usongo wa kujifunza. Kila Q Chief anaimba live. Yani asilimia kubwa ya wanamuziki wa Kongo wa Bongo Flava wanaimba live. Kwanza kwa nani mjomba wangu nani mtoto wa Ilala Duli anaimba live, TID ndio usiseme, JD usiseme, nani Alikiba nishaye kuimba naye kipindi kile tunapiga shot Temeke, alikuwa anakuja anapanda naimba kwenye key kabisa. Harmonize pia naona anajitahidi anaimba. Hao wote wanaobaki wajitahidi sana. So watu wengi wanafika kule festival Ulaya, Fally anakuja anapanda na bendi anapiga live. Wewe unakuja unapiga kwenye CD. Hiyo kitu watu wana uchungu ule kwamba lazima nijue muziki. Usiishie kwa mwimbaji, kuwa mwanamuziki. Mimi zaidi ya kuimba, guitar napiga kidogo, drum ndio napiga kabisa vizuri, tumba napiga. Yaani mwanamuziki na mwimbaji vitu viwili tofauti. Inabidi mtu ajitahidi kwa awe mwanamuziki, sio mwimbaji. Na wanamuziki wa kweli wanapiga vyombo. Ukiwa kwenye kupiga muziki live, chombo magita nalia magita manne, kinanda unaimba hivi, ndio muziki.
Kwa hiyo waje wajifunze.
Itapendeza akija.
CBO.
Tony Masimba.
CBO. Uko live na waandishi wa habari hapa Serena Hotel.
Okay.
Aya, toleka.
Okay. Okay, habari zenu ndugu zangu waandishi habari.
Tuko vizuri.
Nashukuru sana. Kidogo mimi niko location na shoot video na ratiba nilipata ghafla, ndio maana sijajitokeza kwa sababu niko location na shoot video. Nafikiri ujumbe tayari kila mtu anajua kwamba tarehe 30 mwezi wa 8 sisi wote tunakutana kwenye shughuli kubwa ambayo inaandaliwa na my sister Mboni. Kwa mimi Christian Bella na nitakuwepo na timu yangu ya Malaika Music Band kukamilisha shughuli nzima, kwamba itakuwa hatari sana. Nimejiandaa vizuri, sana. Nafikiri pia mpaka tufikie tarehe 30 nitakuwa nimeshaachia, maybe naweza kuwa nimeshaachia album mpya, kwa sababu ndo naelekea kumalizia album yangu mpya ya Rumba. Album inaitwa Rumba, ni album ambayo nimeandaa muziki wa rumba tu, kwa sababu watu wamemiss sana marumba mpya. Nataka nipambanie rumba Nilisema this time tupambanie rumba, tupambanie rumba kweli kweli, nataka tupambanie rumba. Amapiano haina nguvu mbele ya rumba, haina ubora mbele ya rumba. Rumba ni muziki ya ukweli. Kwa hiyo nilisema natoa album inaitwa Rumba, ambao nitaweka mangoma za rumba tu. Kwa hiyo Mungu akipenda, mpaka tufike hiyo tarehe, maybe naweza nikawa nimeshamaliza na kuachia hiyo album. Hapa nipo hapa naelekea location ya pili, tunaendelea kushoot hizo ngoma. Yes. Kama kuna swali.
Haya, asa. Sijui kama kuna swali.
Mwenye swali?
Kuna mtu mwenye swali kwa Bella? Tuko vizuri. Basi sawa Bella, asante, tunashukuru, tunakutakia kila laheri.
Asanteni sana, asanteni sana.
Tunajua promo nyingine zitaendelea na Bella mtamuona, atakuwa tutamrekodi.
Asanteni sana. Nitakuwa latest next press conference kwa wote.
Sawa basi, pamoja sana. Thank you. Ni hivyo tu kupata mpate uhakika kama na CBO Christian Bella atakuwepo. Swali la kaka ambao hili pia inabidi tuliweke, nilisahau kabisa. Asante sana kwa kunikumbusha. Kwa hiyo inabidi ni Yasini, this is very important ambayo nilisahau kuisema. Naomba sasa naomba muendelezo jamani, kwenye tunafanya muendelezo kwenye ile ya kwangu, tafadhalini sana, nilisahau kuhusu swala la mgeni rasmi. Kama ilivyo oh.
Kuna kitu kimoja tuongee
Okay.
clarify this.
Okay.